E bana, mchango wa Chinga Ibraah kutoka pale Konde Gang pamoja na brother zake, bosi wake kutoka katika record label ya Konde Gang ambaye anajulikana kama Harmonize. Huu mchongo bana umeweza kufika mbali zaidi baada ya Ibraah kuingia pale BASATA, baada ya kufikisha mchongo pale kuonesha kwamba anatafuta haki yake, lakini pia baada ya Harmonize kufunguka vitu vingi sana kupitia mitandao ya kijamii, huu mchongo umefika mbali zaidi mpaka kwa Diamond Platnumz. Sasa mimi nataka leo nikusanue huu mchongo unahusiana vipi na Diamond Platnumz, kwa sababu tumemwona pia Diamond Platnumz katika siku ya leo ameweza kujiposti kupitia peji yake ya Instagram akiwa ameweka ngoma ya copy and paste ya kwake Ibraah. Sasa let's go tukaone huu mchongo uko vipi. Baada ya michongo mingi sana kupita hapa katikati, baada ya Ibraah kuwaomba mashabiki zake, baada ya Ibraah kuwaomba watu kwamba anataka watu wamchangie, na akatoa namba zake na akaweka wazi kwamba bra zake ama bosi wake Konde Boy anataka bilioni 1 ya kuweza kuvunja mkataba wa kutoka katika record label ya Konde Gang. Sasa hiki ni kitu ambacho kiliweza kumchanganya sana Ibraah. Aliweza kulalamika sana kwenye mitandao ya kijamii na kuonesha kwamba anataka kuuliwa karia yake, yani watu wanataka kumletea fitna ili aweze kukwama, aweze kumuomba hela ya pango tena na vitu vingine kama hizo hapo. Sasa kupitia peji yake Instagram katika siku ya jana, baada ya Harmonize kufunguka moja katika michongo ambayo ilikuwa ni mizito sana, Harmonize alikuja kufunguka akisema kwamba nimemchunguza sana mdogo wangu Chinga, nimegundua ana roho mbaya sana, na kama sio ibilisi amempanda kichwani, maana hata siku aliyoposti na kusema na mdai 1 billion ni ile siku ya birthday ya mjukuu wangu Amara, yani mimi na kipenzi changu tuna trendi. Kiufupi alisikia wivu. Guys, sijamuomba Chinga bilioni, ila mkataba aliosaini na lebo unasema ikitokea watu wanataka kumnunua wenye malengo makubwa zaidi ya Konde Gang, pengine tunaweza tofautiana kipato, inatakiwa ilipe lebo 1 billion ili wawasaidie vijana wengine. Na nilimwambia nitabaki kuwa kaka yako na Konde Gang chama lako, these guys have to pay. Nililipa kwa kukopa, mchangieni. Yani alikuja kuweka wazi ya kwamba wamchangie kwa sababu yeye mwenyewe pia aliweza kutoka WCB pale kwa kukopa ile milioni 500 ambayo alitakiwa kutoa, na Diamond Platnumz alikuja kuikopa na ndipo akalipa akatoka katika record label ya WCB. Sasa kitu ambacho aliweza kukilenga hapa ndani ni kwamba Chinga ni moja katika watu ambao ameweza kugundua kwamba wana roho mbaya sana, baada ya kuona kwamba ameweza kumuonea wivu katika siku ya Amara ambapo aliweza kutrend na mwanadada Kajala katika usiku ule, na michongo mingi sana iliendelea kutoka hapo. Sasa kitu kizito ni kwamba Ibraah alikuja kufunguka kupitia peji yake ya Instagram kwa kuachia hiyo post ya kwake Harmonize na kusema kwamba sitokusifu roho mbaya na wala sitokutangazia mabaya yako, na ndio maana hata waandishi wa habari na wakwepa, maana sitamani kuona unaandikwa vibaya kwenye mitandao ya kijamii. Wewe ni kioo chenye ukungu, lakini pia ninachoamini msaada wako katika maisha yangu ni mkubwa. Umenisaidia sana kaka Konde. Pia nikaendelea kujibizana na wewe, mtu ambaye hata mama yangu aliyenizaa unataka nimuue tena kikatili, wakati nguvu za kupambania ninazo kaka Konde, na bado unakaa kunitangazia ubaya. Sema nini kakangu? Asante sana. Hata nikiongea mimi maskini, kauli yangu haifanani ni ya kwako tajiri. Najua lengo lako nikose kabisa msaada ili nije kukuomba pango uniite chumbani kwako kama ulivyoniita mara ya kwanza, na jaribio lako lilishindikana. Mimi sio chakula bro, mimi ni msela. Naendelea kukutunzia maovu yako mengine, sababu naamini utabaki kuwa kaka. Then akamtag Harmonize TZ. Sasa moja katika michongo mizito ambayo alikuja kuigusia katika hii message ambayo aliweza kuitoa hapa kwenye caption yake ni kwamba one time ambapo alikuwa anadaiwa pesa ya pango, akamtaka msaada Harmonize kwamba amsaidie kulipa hela ya pango. Harmonize aliweza kumuita chumbani na kutaka michongo fulani hivi. Mimi sijui hiyo michongo yenyewe, labda unaweza kanipanga hapo kwenye uwanja wa comment. Lakini pia alikuja kufunguka kwamba yeye ni msela, yani hawezi akahusika kwenye hilo jaribio ambalo Harmonize alitaka lifanikiwe. Sasa huu mchango bwana, kwa ukubwa zaidi, huu mchongo haukuishia hapa na kupeleka moja kwa moja. Huu mchongo unahusika vipi na Diamond Platnumz? Mwanamuziki Diamond Platnumz katika siku ya leo aliweza kuposti picha yake pale kupitia peji yake ya Instagram, huku ameiweka ngoma ya copy and paste ya kwake Ibraah. Sasa hii hapa imeweza kuibua gumzo kubwa sana kwa mashabiki baada ya kuona kwamba Simba la Masimba Dangote ameweza kuposti kupitia peji yake Instagram, huku akiweza kuweka ngoma ambayo inafanya vizuri sana kwa kipindi cha hapa katikati. Kwa sasa ni moja katika kazi ambazo zinakwenda sana, ikiwa inajulikana kama copy and paste ya kwake Ibraah. Sasa Mwijaku bwana alikuja kufunguka pale kupitia uwanja wa comment akidai ya kwamba Diamond Platnumz anataka kuingilia ugomvi kati ya Harmonize pamoja na Chinga. Moja katika michongo ambayo ilikuja kuibua gumzo kubwa sana pale katikati, watu walikuja kutiririka sana kwenye ile comment ya kwake Mwijaku. Lakini pia mchongo haukuishia hapo. Harmonize alikuja kuposti kupitia peji yake ya Instagram akisema ya kwamba asiyekubali kupitwa sasa hilo, ili mradi aonekane kamchukua yeye dogo, akaonesha emoji fulani hivi za kucheka. Hata umkatae vipi king'ang'a, kama hakulipwa 600 M vile, yani milioni 600, hapendi kabisa kaka mkubwa Swahili Singer, ukichanganya na chakatuchaka yake ya Tarime ambayo haikutrendi. Moja katika vitu ambavyo vilikuja kuwastua watu wengi sana ni kuona kwamba Harmonize alikuja kugusia mchongo wa Diamond Platnumz kufanya show ya Tarime pale, then ni show ambayo haikutrend. Mimi nataka uniambie hapo kwenye uwanja wa comment, je, show ili trend ama ni aje? Inawezekana ni kweli Harmonize anavyodai ya kwamba show haikutrend, ni kweli ama ni vipi? Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Lakini mchongo mzima ni kwamba Harmonize alikuja kutoa reaction yake juu ya mchongo wa Diamond Platnumz kuhusika katika mchongo wa Chinga, yani Ibraah pamoja na Harmonize kuhusiana na mkataba wa kutoka katika record label ya Konde Gang. Sasa huu mchongo bwana umeweza kuwa mkubwa sana. Mchongo umeweza kutawala kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kwamba Diamond Platnumz kuna namna fulani hivi kama anamtamani ule mtoto, yani kama anataka kumleta fulani hivi WCB, watu wameweza kukadiria vitu vingi sana. Sasa mimi nataka unipange hapo kwenye uwanja wa comment, unahisi Chinga anataka kwenda WCB? Unahisi Chinga kitoka Konde Gang anaenda wapi? Lakini pia mchongo wa Chinga Ibraah kuingia pale Basata, unahisi huu mchongo utaisha vipi? Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa Jitu One Time, Jitu One TZ Official Genius, na hii hapa ni Jittuh Media.